Na atakuwa akituletea matangazo moja kwa moja kuhusiana na kura jinsi ambavyo zinazidi kutiririka katika kituo kikuu cha kuhesabia kura eneo hilo. Mgogoro unanukia kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na kiongozi fulani katika serikali ya kitaifa kuhusu ujenzi wa hoteli ya Dolphin iliyoko Shanzu ambayo imesababisha kupigwa na kuzuiliwa kwa wanahabari wawili wa shirika la Nation. Tobias Chanji anaripoti kutoka Mombasa kuhusiana na jengo hili ambalo si mara ya kwanza likiangaziwa.
Maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Mombasa wakiongozwa na waziri wa ardhi, nyumba na upangaji wa miji Edward Nyale walifululiza hadi sehemu ya ujenzi wa hoteli na kutaja baadhi ya ujenzi kama usiokuwa wa kawaida.
But the question is, is it within their plot boundaries or on the public space? That's what we need to determine.
We have just arrived. So please, can you give us time to do our investigation? I will come to you. NEMA will give you information before the end of the day.
Hapo jana jioni wanahabari wawili wa shirika la Nation walikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bamburi walipopatikana wakichukua picha ya mashine iliyokuwa ikizoa mchanga kutoka baharini na kuwaacha wengi na maswali ya ni nani mmiliki wa hoteli hii ya kifahari.
This is an elevated, it's almost 10 feet high compared to the rest of the beach. Okay? It is unusual for an ordinary investor to order the guards and rough up two photojournalists of the Nation.
Just from a layman's point of view, how the land has come, how this specific area is raised, and how it goes on further ahead.
Maafisa hao walikuwa wamezuru eneo hili kubainisha ikiwa sheria zote za ujenzi au kama imejengwa ufuoni.
Here, the issue is, I've said they'll take maybe a day or two. You can see there's no construction here. It's probably the sand to be put back. Now, once we are able to establish that, then we'll come and tell them.
Na baada ya Dolphin wakafululiza hadi mkahawa wa Big Tree uliopo fukwe ya Pirates ambapo walikumbana na hali tofauti.
And you can see for yourself that there has actually been a collapse of the facilities here. So we came here, I met with them, and we gave them a deadline.
Na baada ya kuchunguza mjengo huu kwa muda, walifunga mkahawa na kuamrisha wageni kuondoka. Juma lililopita makundi mawili ya kutetea haki za binadamu yalisema kuwa kuna majengo 2000 yanayopaswa kuvunjwa katika kaunti ya Mombasa pekee. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.